Tafadhali msikubali tugawanywe kwa misingi ya kabila ama dini ama sehemu mtu ametoka. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu leo mimi nimekuja hapa kwa sababu mlinipatia kazi. Mlinipatia kazi mkaniajiri. Mkanipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Si ndio? Na mtu akipatiwa kazi lazima anarudi anatoa report card mahali hiyo kazi imefika. Ama hata mtoto akienda shule si anakuja na report card. Hesabu amepata kiasi fulani, English amepata kiasi fulani, Kiswahili amepita hivi, ama namna gani? Si ndio? So kwa sababu nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na leo nimepata hii nafasi, nilisema tukutane watu wachache kutoka Nakuru County hapa, viongozi hasa, ndio tuweze kubadilishana mawazo, niwaeleze mahali mambo imefika, na nyinyi pia mniambie vile mnataka tuongeze zaidi, ile mnataka tupunguze, ile mnataka tubadilishe, ndio tuweze kutembea kwa pamoja kama watu wa taifa la Kenya. Amos 3 mstari wa 3. Amos ngapi? Inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Mpaka wakubaliane tunatembea hii safari namna gani, na tunatembea kwa sababu gani, na mahali gani ndio tunataka tufike, ama namna gani watu wa Nakuru? Si namna hiyo? Ndio sababu ya hii mkutano, mimi niwaeleze, kwa sababu mlinipatia kazi mkaniambia tunataka urekebishe uchumi, tunataka upange kilimo, tunataka upange elimu, tunataka upange mambo ya matibabu, tunataka upange biashara. Ama hamkuniambia? Si mlinipatia hiyo kazi?